E bwana, kama kawaida yetu, kabla tujalianza hili movie letu la kutisha, nataka kwanza tujuliane hali hapo kwenye comment section. Hebu niambie unaangalia hii recap ukiwa nchi gani, maeneo gani, tufahamiane zaidi. Baada ya kufanya hivyo, sasa tuende kazi. Ngome inaanza na hawa warembo Zara na Mena. Hawa ni marafiki na wanaishi pamoja. Sasa leo kuna mpangaji alikuwa anakuja kupanga kwenye guest room ya hii apartment ambao Zara na Mena wanaishi. Zara anadai kuwa Mena kashindwa kabisa kuchangia pesa kodi, kwa hivyo inabidi wapangishe mtu mwingine kwenye guest room ili wao wanachangia kodi, kwa sababu Mena hawezi kulipa kodi peke yake. Sasa Mena anamwambia Zara kuwa inabidi wafanye usafi humu ndani ili huyo mpangaji akija alizike na mazingira. Lakini sasa kwani Zara anajali? Ni ana kiburi balaa. Japo hana kitu, hata pesa ya kuchangia kulipa kodi ameshindwa, lakini du anajikuta mwamba vibaya. Muda si mrefu anakuja huyo mrembo anaitwa Kelly, ni mtu wa mitandao. Hapo alipo yuko live mitandaoni huko, anawaambia watu kuwa anatafuta apartment ya kupanga, kwa hivyo haya ndo mazingira yake na nini. Du huyu ndo anakuja kuishi na kina Zara na Mena. Huku ndani Zara na Mena wakuwa wamemuona, wanamfahamu vizuri Kelly, anasumbua kweli kweli mitandaoni huko. Kwanza ameshuka hapa na bonge moja la gari Benz na nini, inaonekana pesa ipo ya kutosha. Du, Zara bwana akawa amekimbia chumbani kwanza kwenda kubadilisha nguo, naye kujiweka klaski kuendana na Kelly huyo mtu wa mitandao. Do, Kelly akawa ameingia humu ndani. Mena akampokea hapa vizuri kabisa, akampa sifa mbalimbali za hii apartment, kuna free wifi, kuna sijui nini, akamwambia humu ndani pia kuna mfanyakazi ambaye atakuwa anafanya usafi. Sasa Kelly akasema yeye hajapenda decoration ya mle ndani. Zara akatokea hapa akasema ehe, kwa kama hujapenda unatakaje? Kelly akasema mbona huyu mwenzako yuko rudi sana? Huyu ndo alisema yule mfanyakazi ambaye atakuwa anafanya usafi humu ndani. Zara kamind kweli kweli. Yeye unanifananisha na mfanyakazi mimi? Akataka kuzirusha pale. Lakini Mena akamtuliza, akamwambia tulia wewe, tutamkosa mpangaji. Hivi unajua pesa kodi ambayo inalipwa humu ndani alafu wewe umeshindwa kuchangia hata shilingi 100? Alafu leo unataka tumpoteze mpangaji kizembe? Tulia. Zara bwana ikabidi atulie. Mena akaomba msamaha kwa hicho ambacho kimetokea na nini. Kelly akasema mimi sipendi fujo fujo bwana. Kwa kama mtakuwa watu wa hivyo mimi siwezi kuishi na nyie kabisa. Lakini Mena akasema hapana, ni amepitiwa tu, hatuko hivyo kabisa. Basi Kelly akaomba akaunti namba ya kurusha hiyo pesa ya kodi, akasema kesho atahamia humu ndani rasmi. Kesho yake Zara akiwa hapa, mlango unagongwa lakini hataki kufungua. Mlango kufunguliwa, kumbe ni Kelly bwana, yuko na kameramani wake na mabegi, amehamia rasmi hapa. Akashangaa kweli kweli, amegonga mlango muda mrefu kimya, alafu kumbe mlango ulikuwa wazi kabisa. Akasema hapa kweli vitu vyangu vitakuwa salama, mlango muda wote unakuwa wazi tu. Zara kimya, hajibu kitu. Sasa Kelly kuonesha kuwa yeye ni mwamba, akamwambia kameramani wake kwamba da, sina keshi kabisa hapa, sijachange dola zangu, lakini hiki hapa kiasi kidogo cha pesa kitakusaidia. Akachomoa kitita cha pesa pale mbele ya Zara. Hicho ndo kiasi kidogo cha pesa, kuonesha kuwa yeye ni mwamba, pesa nayo. Zara analinga na kitu gani? Basi mle ndani ikawa ni misonyo tu, kila mmoja anamsonya mwenzake. Du, wanawake bwana. Basi baadaye Kelly akiwa chumbani kwake kama kawaida, yuko live mitandaoni huko anazungumza na mashabiki zake. Mena akawa ameingia hapa. Kelly alifurahi kweli kweli kumuona Mena. Kamuuliza ulikuwa umeenda wapi? Sababu hapa maisha nyumbani hapa bila Mena yanakuwa magumu kweli kweli. Basi wakapiga pale story mbili tatu na nini. Kelly akampromise Mena kuwa atamfundisha naye kutumia mitandao ya kijamii na atakuwa naye superstar kama ambavyo alivyo Kelly. Mena alifurahi kweli kweli kwa sababu anaona Kelly amefanikiwa, anaendesha gari nzuri kali, maisha yake mazuri na nini. Kwa hivyo naye akafurahi kuwa labda siku moja akiwa superstar naye atakuwa na maisha mazuri kama alionao Kelly. Basi Mena akamfikishia mchongo Zara kuwa Kelly amempromise kwamba atamfundisha kutumia mitandao ya kijamii. Kwani Zara sasa aliappreciate mchongo. Akasema kama ni followers mbona hata mimi niko nao, hanitishi kwa lolote huyo. Yaani Zara hana kitu lakini hataki kutishwa na mtu. Sasa Mena akamwambia wewe una followers wenyewe 10,000 tena wa kununua. Ukiposti picha comment 5 like 10. Unataka ujilinganishe na Kelly mtu mwenye followers 300,000 na kitu. Lakini sasa Zara anakubali, yani hataki kushindwa. Baadaye Zara ana mpenzi wake anaitwa Pato, akawa ameenda kwake, anafika anakuta Pato yuko na mwanamke mwingine mle ndani. Zara anauliza nani huyo? Pato anasema huyu ni rafiki wa kakaangu, alikuwa ameniletea kitu hapa nyumbani na ndo anatoka hivyo. Wewe ingia jikoni nipikie, nina njaa. Lakini Zara moyo wake haukuamini kabisa yale maelezo ya Pato. Basi akaingia jikoni akaandaa chakula. Wakati wa kula, Pato anasema chakula ni kibaya, takataka kabisa. Zara akasema nimechukua muda mwingi kuandaa hiki chakula na kiita takataka. Akasema ndiyo, hakina radha, jifunze kupika.
La sivyo mimi na wewe hatuwezi kudumu kwenye mahusiano. Kesho yake Kelly akiwa hapa nyumbani sasa anataka kutoka out. Yuko anaongea na mashabiki zake, anawaambia kuhusiana na jinsi ambavyo amevaa. Anawaambia kila kitu pale alichokivaa ni original. Zara bwana alikuwa pale pembeni anamsikiliza, akamwambia wewe acha kudanganya watu huko mitandaoni. Hakuna kitu original ulichovaa hapo, vyote ni fake. Kelenuka kweli kweli pale. Kelly akamchamba kweli kweli Zara. Kamwambia una nini wewe? Na kuzidi kila kitu. Tukianza kwanza na gari ambayo unaendesha maisha yako yote mpaka unazeeka, huwezi ukaendesha gari kama ile. Maisha yangu tu jinsi alivyo, wewe huwezi kuhimili kuyaishi. Una nini wewe? Chamba kweli kweli. Sasa yale maneno Zara akamwingia moyoni, akachukia kweli kweli. Sasa akamvaa bwana Kelly kuanza kumpiga. Mena alikuwa pale akaja kuwaachanisha hapa. Do. Hawa watu bwana, sijui humu ndani itakuwaje. Baadaye Zara Nesa akanunua vitu vya kufanyia content, naye awe mwanamitandao kama alivyo Kelly. Anapenda battle kweli kweli huyu mwanamke na hapendi kushindwa. Kwa hivyo ameona kama Kelly analingia usupastar, naye anaweza kuupata vile vile. Kesho yake Zara na Mena wakiwa hapa, Kelly akaja hapa anacheka anafurahi kweli kweli. Kanunua mavitu ya brand aise. Kanunua mkoba, viatu vyote kutoka kwenye kampuni ya LV. Mena baada ya kuona alishangaa kweli kweli, akasema si umetumia pesa nyingi sana hapa? Kelly akasema sana, a lot of dollars. Zara kanyamaza tu, roho inamuuma kweli kweli. Kila akijaribu kupambana kumfikia Kelly kimaisha, Kelly anaibuka na tukio jipya. Sasa baadaye Zara akiwa chumbani kwake akaingia mtandaoni kucheki gharama ya vitu ambavyo Kelly kanunua. Alichokikuta pesa nyingi balaa. Lakini akajipa moyo akasema lazima na mimi ninunue huu mkoba. Na mkoba akatokea kuupenda kweli kweli, japo ni gharama kubwa, lakini akasema lazima ataununua kumjibu Kelly. Kesho yake Mena na Kelly wakiwa hapa, Zara akaja hapa anafurahi kweli kweli, kaununua bwana ule mkoba wa brand ambao aliapa kuwa lazima ataununua kumjibu Kelly. Kelly akawa pale anacheki kwa jicho la wivu kweli kweli, anajiuliza kawezaje kununua hichi kitu huyu naye katoa wapi pesa? Baadaye Mena na Kelly wakiwa hapa, ghafla mlango unagongwa tena kwa fujo kweli kweli. Kelly akamwambia Mena usifungue. Mena akasema kwa nini? Mena kufungua, wanaingia njembo wawili wana hasira kweli kweli. Wanasema Kelly, usipotupa pesa yetu tunaondoka na gari yetu leo. Kumbe bwana, ile gari ambayo kila siku Kelly alikuwa anamtishia Zara ni ya mkopo na pesa akashindwa kulipa. Kelly akajaribu kujitetea pale lakini ikashindikana. Jamaa akabeba fungua gari yao wakaondoka. Sasa wakati wanaondoka, Zara naye ndo anaingia. Mena akamueleza kilichotokea. We, Zara alifurahi kweli kweli. Haijawahi kutokea. Zara akamrushia maneno machafu kweli kweli Kelly. Aibu, kumbe kapuku, hauna kila kitu, bora hata sisi unaishi kwa mikopo. We, yale maneno Kelly akamwingia moyoni akaumia balaa. Wacha mwashie moto Zara. Foka kweli kweli pale. Mpaka wote mle ndani wakaogopa. Kawa mbugo kabadilika kabisa, kawa mnyama. Foka kweli kweli pale. Unajua anachopitia, unajua maisha yangu wewe, sijui nini nini nini. Foka kweli kweli. Kisha akaondoka pale. Zara na Mena wakashangaa kweli kweli. Kelly kabadilika kabisa, kawa mbogo ghafla. Kesho yake Zara akaenda kwa mpenzi wake Pato. Kumbe bwana Pato na ule demu ambaye alidai ni mshikaji wa kakake ni wapenzi aisee. Zara anaingia ndani na mkuta Pato yuko hapa anapenzika. We, Zara akataka kukiamsha pale. Jamaa akasema we, jaribu uone, kuanzia leo sikuhitaji katika maisha yangu. Pato akambeba Zara akamtupa nje. Zara akalia kweli kweli pale nje, lakini haikusaidia aisee. Da, jamaa yuko ndani anapenzika. Akarudi nyumbani amenyong'onyea kinyama. Kelly alikuwa hapo yuko anaongea na mashabiki zake mitandaoni, akamuona Zara kwa mara ya kwanza na alia aisee. Ikabidi astopishe kwanza live. Kamwambia Zara, vipi? Una shida? Zara akamwelezea ukweli Kelly kwamba amemfuma mwanaume wake huko na mwanamke mwingine. Da, Kelly alisikitika kinyama, lakini akamtia moyo Zara, akampa maneno matamu ya kumfariji. Da, tabasamu la Zara likarudi japo kwa mbali, na urafiki wa Kelly na Zara ukaanzia pale. Siku moja Mena akapigiwa simu, anaambiwa sisi ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo ya mikopo. Kuna ndugu yako anaitwa Zara alikuja hapa kukopa pesa na akakuandika wewe ndo mdhamini wake. Sasa washikaji wanasema tunampigia kweli kweli Zara lakini apokee simu zetu. Sasa tumeamua kukutafuta wewe mdhamini wake. Mena aliwafokea kweli kweli.
Utaratibu gani mbovu huo? Mnawezaje mkaruhusu mtu kumwandika mtu mwingine kuwa ndo mdhamini wake pasipo kupata uthibitisho kutoka kwake? Akakata simu, akamfuata Zara, akafoka kweli kweli Mena. Akasema una akili? Yaani unaenda kukopa pesa unaniandika mimi ndo mdhamini wako? Siku nyingine sitaki hicho kitu. Sasa Zara anasema pesa ambayo alienda kukopa ni ile ambayo alinunua siku ile begi kuja kumtikeli. Do. Siku moja Mena huko hapa anaongea na simu, anaongea na jamaa mmoja anaitwa Osasi. Mena waga anajihusisha na mambo ya forex, lakini waga ni tapeli pia. Anatapeli watu sijui mitandaoni. Sasa madili yake waga anafanya na mchizi mmoja anaitwa Osasi. Sasa alikuwa amepiga dili kama la dola 200,000 na zile pesa zilikuwa zipokee Osasi, alafu Osasi sasa atoe mgao wa Mena ambao ni dola 45,000 amtumie. Sasa Mena amekaa pesa yake hajaona, akampigia Osasi hapa, lakini Osasi anadai kuwa hajaona pesa. Mena alilalamika akafoka kweli kweli, kwa sababu anaona kabisa kuwa Osasi anataka kumdhulumu, lakini Osasi ndio hivyo akauma msimamo kuwa hajaona pesa. Mena akatoa laana nyingi kweli kweli kwa Osasi, lakini ndio hivyo haikusaidia kitu. Da, katoka chumbani kwake ana huzuni kweli kweli. Sasa Kelly na Zara akamuuliza vipi, una shida gani? Mena bwana akaeleza. Sasa Kelly alikuwa hajui kuwa Mena anajihusisha na utapeli, ndio mara ya kwanza anajua. Alishangaa kweli kweli aisee. Do, kumbe tapeli. Sasa wakachakanua kweli pale kwamba wafanyaje kuhusu huyo Osasi ili aweze kutoa hiyo pesa, kwa sababu dola 45,000 ni kubwa sana aisee. Wakiipata ni matajiri. Sasa wakasema waende polisi, haiwezekani kwa sababu dili ni la utapeli. Kelly akasema yeye ana mtu wake ambaye anaitwa Kabiru, huyo ni mnyama kwenye mambo kama hayo. Mbona huyo Osasi atatoa tu hiyo pesa? Lakini Mena hakukubaliana na ile wazo. Siku zilivyoenda, siku moja bwana ikabidi wakae kikao kama familia, kwa sababu michongo yao wote imefeli, alafu hawana pesa humo ndani. Sasa wakajiuliza wafanye nini ili wapate pesa. Kelly akaibuka na wazo akasema yeye kuna mtu ambaye anamfahamu waga na michongo ya kuwakutanisha warembo na matajiri wa Nigeria, na kazi yao inakuwa ni kuwapa kampani tu, alafu wanaondoka na pesa nyingi sana. Kwa hivyo kama atakuwa tayari, Kelly awasiliane na huyo mtu ili awaunganishe wapige huo mchongo. Zara akaupitisha mchongo moja kwa moja bila kufikiria mara mbili. Lakini Mena akasema kwa hivyo unamaanisha kujiuza, si ndivyo? Kelly akasema hapana, ni kuwapa kampani tu, lakini kama ukitaka kulala nao ni wewe, pesa inakuwa ni kubwa zaidi. Kelly akasema kwa sisi tunaenda kuwapa kampani tu, hilo swala la kulala nao hapana. Basi wakakubaliana hivyo kwamba ni kutoa kampani tu na sio kulala nao. Basi Kelly akawasiliana na huyo rafiki yake ambaye anaitwa Dapo. Dapo akawachukua akawapeleka kwa mtu mmoja anaitwa Big Mama. Huyu ndo mhusika mkuu. Big Mama akawapa pale maelekezo nini cha kufanya na nini, akawaambia pesa pia ambayo itakuwa inapatikana, Big Mama anachukua 45%, wahusika wanachukua 55%. Lakini Mena akasisitiza kuwa hakuna kulala nao, hicho ndo kitu ambacho wamekubaliana. Big Mama akawa amemind kweli kweli, kwa sababu watu wake hawataki masharti. Kwa hiyo akawa amewafukuza mle ndani, akawaambia nendeni mkajipange, mtakapokubaliana wote mnamkatoa masharti yenu hayo, ndo muje tufanye kazi. Sasa walipotoka nje, Kelly na Zara wakamwambia Dapo kuwa kama Mena hayuko tayari tupeleke hata sisi tu wawili. Lakini Dapo akamwambia hapana, ile ni package ya watu watatu, kwa hivyo inabidi mshawishi mwenzenu muje wote na sio wawili tu. Waliporudi nyumbani wakamwashia moto kweli kweli Mena. Wakamwambia kwani wewe ukilala na mtu siku moja tu inatoka? Kwani wapo ulipo ni bikra? Wakamchana kweli kweli, acha kutukosesha dili bwana kwa sababu ya upumbavu. Kwani siku moja unapata nini? Sasa Mena bwana ikabidi tu akubali kwa sababu wenzake wamemwashia moto kweli kweli. Basi wakafurahi pale wote na nini, wakarudi kwa Big Mama akawapa mchongo, akapiga pesa nyingi sana. Karudi nyumbani hapo anafurahi kweli kweli. Kila mmoja sasa hivi pesa nayo. Sasa Mena kwao mama yake ni mgonjwa sana, na mdogo wake akawa amempigia simu akamwambia kuwa mama tumempeleka hospitali, inahitajika 400,000 ili aweze kufanyiwa vipimo. Da, Mena bwana akawa ametuma ile pesa, akawaeleza pia marafiki zake. Sasa wakawaza kwamba wote pesa wameshatumia kwenye matumizi ya ovyo ovyo, kununua mamikoba brands, mara viatu ya brands, mawigi, hawana pesa. Sasa ikabidi kuwa wakashauriana warudi tena kule wakapige mchongo tena kwa mara nyingine ili waweze kupata pesa wampatie zote Mena.
ili mama aweze kupatiwa matibabu, na wakakubaliana wote kwamba awamu hii ndio itakuwa awamu yao ya mwisho kabisa kufanya michongo ya hatari kama hiyo, kwa sababu walikubaliana wafanye mara moja tu, lakini kwa vile imetokea tatizo, mama yuko hospitali alafu hawana pesa, inabidi waende tena wakafanye mchongo ili pesa ipatikane, mama wa Mena aweze kutibiwa. Basi wakawa wameenda huko, wakamweleza Dapo. Dapo akasema hakuna shida, kuna watu ambao kesho wanahitaji kuwa na wanawake, kwa hivyo nitawaunganisha nao. Sasa wakati wanaondoka, Mena akamfuata Dapo akamwambia, kwa kesho mimi haitawezekana kwa sababu niko period. Dapo akasema oh, kumbe uko period, hakuna shida, kuna mtu ambaye waga anahitaji wanawake ambao wako period na atakupa pesa nyingi zaidi, kwa hivyo nitakuunganisha naye. Dapo akaondoka pale. Kesho yake ilipofika, Mena akaenda kuonana sasa na huyo mtu ambaye waga analala na wanawake ambao wako period. Mena akamwambia kuwa anaweza kwenda washroom kidogo kujisafisha. Jamaa akasema hapana, hutakiwi kujisafisha, mimi napenda hivyo hivyo. Mena akashangaa kweli kweli. Huku kwa Zara leo kakutana na kichaa. Jamaa ana kimkoba chake ambacho kajazama mavitu mbalimbali kama wale wanaochezaga X, mamikufu manini ya kumfungia mwanamke kwenye pembe zote za kitanda, alafu ndo anaanza kuseksi. Yaani mle ndani inakuwa ni vita. Sasa Zara akamwambia mshikaji anaitwa YC. YC. Jamaa akasema usiniite jina langu, niite Master. Zara akachukulia poa, akamuita tena YC. Jamaa alimind akamshika akamtupa kitandani. Akamwambia niite Master, mimi sio YC. Zara akaona mle ndani sasa ni vita. Akataka kukimbia, jamaa akamdaka akamtupa kitandani. Akamwambia unaenda wapi? Tulia hapo. Palipokucha asubuhi huku kwa Mena, mshikaji bwana akampatia dola 2500. Malipo ilikuwa ni dola 2000, lakini mshikaji akamuongezea 500 kwa juu. Akamwambia hiyo utaenda kutumia. Mena akashukuru sana. Mshikaji akaondoka pale. Sasa Mena ametoka, anampitia Zara kwenye chumba ambacho alikuwa amelala, anaingia anakuta Zara yuko chini kaumia vibaya, mwili wote umejaa vidonda. Mle ndani alichokipata amejuta maisha yake yote. Pesa ametupiwa pale chini, alafu mshikaji kaondoka. Mena akamchukua Zara akampeleka nyumbani, kaumia vibaya sana. Sasa siku zimekatika, kama wiki mbili zimepita, Mena bwana akawa anaona mauzauza. Kila akilala anaota yuko na yule mshikaji ambaye alilala naye yuko period. Alafu period haijakata, wiki mbili sasa, siku 14 ngoma bado inatoka. Hali ya Mena ikawa ni mbaya sana. Akatoka chumbani kwake yuko hoi, hawezi hata kutembea. Zara na Kelly walipomuona akamuuliza nini shida. Mena akawasimulia kwamba tatizo lilianzia siku ile ambapo alilala na yule jamaa, amekuwa akiota mauzauza na period haikati. Sasa Zara akasema hii sio kawaida, kuna mauzauza hapa. Kwa hivyo inabidi tumuite mchungaji aje atufanyie humu maombi. Kwa hivyo ikabidi waende kanisani wakamfate mchungaji. Mchungaji bwana akawaombea pale na akawasihi kuwa inabidi waokoke ili wasije wakarudi tena kwenye mambo ambayo wameyapitia. Wote kwa pamoja watatu wakakubali kweli kuokoka na maisha yao kuanzia pale yakawa ni ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mle ndani ikawa full mapambio tu, kila siku ni kuimba na kuabudu na kumuomba Mwenyezi Mungu. Na hapo ndo kwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Hustle Code.